Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kona ya Premier League, kipindi ambacho leo kitakuwa kina utofauti kidogo kwa sababu tu baadhi ya wachambuzi wetu kwa namna moja au nyingine watakuwa wamekosekana, lakini ndani ya studio niko mimi Omar Hussein, na kule mitaa mitaa fulani hivi yuko mchambuzi wetu mahiri kabisa Mani Mohamed ambaye atakuwa anazifuatilia mechi, atazichambua mechi kwa ukaribu zaidi ambazo zilichezwa katika juma lililokwisha na kusudia wiki ya saba. Kama kawaida, sina haja ya kupoteza muda, wacha tumkaribishe Mani Mohamed ili apate kuzungumzia swala zima la kona ya Premier League. Mani, karibu sana katika kipindi chetu cha kona ya Premier League.
Asante sana bwana, asante sana.
Mambo vipi?
Mambo mazuri, tunashukuru.
Sasa
Kidogo tu tulipotea kwa muda kiasi kama wiki moja mbili hivi, lakini sasa tupo tena.
hii ilitokana na kuwa msiba, watu wajue kuwa msiba wa mama ulitushika sana Uingereza kiasi cha kwamba hata baadhi ya mechi zinazotokana na zinazochezwa London kutokana na ulinzi kwa mdogo au ulinzi kwa mkubwa kwa mama, ulinzi kwa mdogo viwanjani zibidi zihairishwe.
Sawa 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 sawa.
Anyway, bila ya kupoteza muda, mimi nafikiri bwana tuingie kwenye mechi ambazo zinaonekana kidogo zina utata, zinaweza zikafukuzisha manager. Kuna mechi nyingine ambazo zina utata ya kuwa bwana, kuna mtu kaja yeye anataka golden boot. Kuna mechi nyingine ambayo imevunja record ya Premier League. Kwa hiyo nafikiri kwanza tuanze na watoto wa nyumbani Leicester na Tottenham. Labda ile mechi ulikuwa unaizungumziaje?
Kuna mambo kadhaa yamejitokeza kwa Leicester City kiujumla. Kwanza kama kila mtu anavyoelewa kwamba Leicester City kwa wakati huu haifanyi vizuri.
Ndio.
Iko mkiani kabisa kwenye msimamo wa ligi na imepoteza mechi nyingi sana mfululizo bila hata kupata suluhu.
Mm.
Nadhani naweza nikasema Leicester wamechelewesha kumfukuza manager kwa sababu hali yao ni mbaya na inazidi kuwa mbaya. Ndani ya mechi mbili za mwisho, kwa mfano tukiangalia Leicester imefungwa 5 na 6, kwa hiyo wameconcede magoli 11 katika michezo miwili tu. Hii si fomu nzuri kabisa, lakini tukiuangalia mchezo mbali kiujumla ni kwamba Leicester haikuanza vibaya, mchezo ulianza vizuri, walionekana wana ushindani kwenye mechi mpaka ilipofika 2-2 ilikuwa kama kwamba Leicester wamo mchezoni, lakini kwa siku ya juzi, yani kwa siku ya mechi ile, kitu kikubwa ambacho kilibadilisha mchezo ni kuingia kwa Son ambaye kwa mara ya kwanza aliyekuwa benchi kutokana na fomu yake kuwa sio nzuri.
Mm.
Alipoingia alibadilisha mchezo as an individual, sio kama timu, kwa sababu magoli aliyofunga yote ni ufundi wake binafsi. Kwa hiyo nadhani hilo ndo kubwa, na labda niseme kwamba nimependezewa sana na mfumo wa meneja wa Tottenham kwa sababu Son ni mchezaji muhimu sana, lakini alipomuona kwamba hayuko kwenye form na Richarlison alikuwa ana impact kubwa katika kila mchezo, kila anapoingia ameweza kufanya mabadiliko. Maanake kwa baadhi ya mamaneja kumtoa key player kwenye timu inachukua muda mrefu sana, lakini yeye baada ya michezo miwili mitatu tu kuona kwamba Son ana struggle na form amemweka kwenye benchi. Nadhani ni jambo zuri, na pia nilitarajia Richarlison ange struggle sana kuwa ni mchezaji wa kudumu, yani kuanza kwenye timu ya Tottenham kwa sababu Son, Kane na Kulusevski wote ni wachezaji wa kiwango cha juu sana, na kweli ligi ilipoanza Richarlison alikuwa anawekwa benchi, lakini impact yake katika mchezo ilikuwa nzuri kila anapokuwa subbed on, na kutokana na Son kuto kucheza vizuri, basi manager ameweza kufanya mabadiliko ambayo matunda yake yameonekana. Kwa hiyo kwa upande tukiangalia kwa upande wa Tottenham ni kwamba Tottenham imepata ushindi mbali ya kucheza vizuri, lakini zaidi ile substitution ya kuja kwa Son na kufunga hat-trick ndani ya dakika 30 ndio iliyoipa ushindi mzuri siku ile timu ya Tottenham Hotspur. Na turudi kwa Leicester City, nadhani hii ni poorest form, yani ni wameanza vibaya ligi kuliko msimu wowote tangu mwaka 1983. Hii inaeleza, inatoa picha ni kiasi gani Leicester City inaharibu kwa kipindi hichi, na tatizo kubwa sana inaonekana ni defense.
Mhm.
Defense kwa sababu wamesha concede magoli 22 ndani ya mechi 7 tu nadhani. Mechi 7 ndio. Kwa hiyo magoli 22 kwenye mechi 7 ni mengi mno, ni mengi mno. Na ukiangalia aina ya magoli, sio tu wana concede magoli, mathalan magoli ambalo Ndidi alipokonywa mpira, ni magoli ambayo kwa kweli ni makosa ya hali ya chini sana, makosa ya kimsingi sana katika soka, hayakutakiwa kutokea katika kiwango kile cha mpira, lakini Leicester City imekuwa ikifanya makosa hayo. Ukiangalia kwa upande wa mashambulizi, Leicester haiko vibaya sana kwa sababu imefunga magoli 10 mpaka sasa hivi, lakini na ukiangalia timu ya 11 mpaka ya 20, Leicester ndio ina magoli mengi ya kufunga kuliko timu zote, lakini matatizo yao yanasababishwa na ubovu katika ulinzi nadhani, na ndio maana ipo pale ilipo. Kwa hiyo kwa kusherehesha nadhani hayo ndio yaliyotokea au yanayohusu kuhusu mechi ya Leicester City na Tottenham Hotspur.
Ngoja hapo hapo umezungumzia swala la kuwa labda ulinzi. Mbona kuna defender ambaye kama misimu miwili iliyopita Soyuncu alikuwa anaonekana yuko vizuri. Sasa kuna sababu gani ya kuwa wana struggle kiulinzi alafu inabidi wasubirie mpaka wanunue mchezaji siku ya mwisho ya usajili na wakati Soyuncu anawekwa benchi?
Unajua kuna mambo mengi sana yanaashiria kwamba Leicester City kuna vuguvugu fulani ndani ya dressing room, kwa sababu kuna mambo mengi yanayotokea ambayo hayaeleweki, hasa kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji, sio tu madefender, ukiangalia quality ya wachezaji wa Leicester si timu ya kuwepo pale ambapo ipo, lakini kinachopelekea kufanya vile inaonekana kama kwamba kuna dressing room unrest, yani kuna kutoelewana au kuna makundi ndani ya timu, na kumekuwepo na fununu na malalamiko, baadhi ya wachezaji hawana furaha namna ambavyo timu inaendeshwa, wakihisi kwamba kuna namna fulani ya upendeleo. Wachezaji kama Patson Daka, wachezaji kama Ayoze Perez, Soyuncu ambaye umemtaja na wengine kadhaa, na wengi wanaonekana ni wale ambao wageni, si Waingereza, wamekuwa wakiwa na malalamiko ya hapa na pale namna ambavyo klabu inaendeshwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuzorota kwa Leicester City hakutokani tu na uwezo wa timu, bali kuna mambo nyuma ya pazia ambayo yanasababisha Leicester City iwe namna ambavyo ilivyo. Soyuncu hatufahamu kama Soyuncu amepoteza form au ndio hayo matatizo, kwa sababu hatukumuona sana msimu huu, na tunavyomfahamu Soyuncu ni defender wa uhakika sana. Alikuwa na msimu mzuri sana msimu uliopita amecheza vizuri, lakini sasa hivi hayupo katika starting 11 na hatufahamu ni kwa nini.
Okay. Sasa unafikiria nini hatima ya Brendan Rodgers sasa hivi? Kwa sababu kama leo tulipata fununu kwa baadhi ya mameneja tayari washakuwa, yani sio kama appointed, lakini wameshaanza kufikiriwa kuwa labda ndio atachukua nafasi ya Brendan Rodgers. Na kwa nini Leicester muda wote huu? Kwa sababu utizame mameneja waliofukuzwa kama Thomas Tuchel ambaye hakuwa anafanya vibaya, lakini all of a sudden imekuwa kama surprise kwa watu kafukuzwa. Kwa hiyo labda hatima ya Brendan Rodgers kwa sasa hivi unafikiri iko wapi?
Mimi nadhani Brendan Rodgers anaondoka. Kiuhakika Brendan Rodgers anaondoka. Habari za ndani zinaeleza kwamba hivi sasa kwanza kilichochelewesha, kwa sababu Leicester wameharibu sana ukilinganisha na klabu nyingine kama vile ambazo tayari zimeshafukuza mameneja kama Leicester na wengineo, sorry, kama Chelsea na wengineo, lakini Brendan Rodgers ameweza kusurvive muda mrefu. Nadhani sababu muhimu iliyomfanya Brendan Rodgers aweze kusurvive muda mrefu, inasemekana kwamba ana uhusiano mzuri sana na mmiliki wa timu, yaani yeye na mmiliki wa timu unaweza kusema ni marafiki wa karibu sana. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa mmiliki kufanya kazi yake pale Brendan Rodgers anapoharibu. Nadhani hicho ndio kilichosababisha acheleweshwe sana, lakini hiyo ni sababu moja. Upande wa pili, inasemekana kwamba contract ya Brendan Rodgers inaeleza kwamba iwapo atafukuzwa basi ataondoka na kitita kinono mno, na hicho ndicho ambacho nadhani inasemekana sasa hivi tayari Leicester City, uongozi wa Leicester City na timu ya kisheria pamoja na ya kimanagement ya Brendan Rodgers tayari ziko kwenye mazungumzo kwamba Brendan Rodgers anaondoka.
Makubaliano ya awali kwenye contract ni kwamba Brendan Rodgers iwapo atafukuzwa atahitaji kulipwa milioni 18 paundi za Kiingereza. Hizo ni pesa nyingi sana kumfukuza meneja. Kwa hiyo nadhani nalo hilo limechangia kucheleweshwa kwa Brendan, lakini hivi sasa nadhani imefika wakati Leicester wajiangalie kwamba sio tu wanahitaji kumfukuza Brendan Rodgers ili wafanye vizuri kwenye ligi, bali imefika wakati kwamba sasa hivi wanamfukuza Brendan Rodgers ili wasije wakashuka daraja. Kwa hiyo nadhani hali ni mbaya sana Leicester City, na hizo complications za mkataba na mahusiano ndio yaliyochelewesha sana kuondoka kwa Brendan Rodgers, lakini naamini hii international break itakapomalizika, Brendan Rodgers hatakuwa tena meneja wa Leicester City.
Sawa. Labda kuna tetesi zozote, nani anakuja?
Kuna shortlist lakini bado hakuna habari za uhakika. Nadhani si rahisi kufahamu kwa sababu Leicester City sasa hivi inafanya mambo chini ya mvungu, yani kisirisiri sana. Kwa hiyo si rahisi kujua, lakini yametajwa majina kadhaa ya mameneja, lakini mpaka sasa hivi siwezi kusema ni nani hasa ameshika usukani katika suala la kuichukua Leicester City kama meneja mpya.
Kicha cha milioni 18, labda nikuulize hapa, hizi milioni 18 maana yake anytime akifukuzwa au labda kama akishatumikia mkataba kwa muda fulani, basi zinaweza zikapungua.
Kwa kawaida kiwango cha fedha ambazo meneja analipwa anapofukuzwa kazi kuwa kinategemea muda gani wa mkataba wake umebakia, lakini hata hivyo, kwa upande mwingine hilo ni suala la vile vipengele ambavyo namna ambavyo mtakubaliana wakati anaingia kwenye mkataba. Kwa hiyo sina hakika kama hii ni milioni 18 kutokana na muda au ni fixed amount wakati wowote iwapo Leicester itaamua kuterminate contract ya Brendan Rodgers bila ya ridhaa yake, basi watahitaji kumlipa kitita hicho. Hilo sina uhakika nalo, kwa sababu kama tunavyoelewa mikataba kama hii kidogo hufanywa kisirisiri kiasi fulani, si mambo ambayo huanikwa hadharani. Kwa hiyo sina uhakika kusema kweli.